A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Wapenzi wadau, kwanza kabisa tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya madhubuti, kwa kutujalia afya njema. Tusemeni alhamdulillah. Vile vile tumtakiane kheri mtukufu wa daraja, kipenzi kwa walimwengu wote, Mtume wetu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi wadau, leo hii tumekuja kwa utulivu kabisa, na leo hii tutaelezea somo ambalo wengi wao litawagusa na kuwatoa taka katika macho yao, kwa sababu watu wengi wanakuwa na dhana mbaya juu ya haya maradhi. Hapa nazungumzia matatizo ya bawasiri, nazungumzia matatizo ya hemorrhoids, nazungumzia matatizo ya mgoro. Yana lugha nyingi, Kiswahili mgoro mgongo, Kiingereza ama lugha ya kitaalam ni hemorrhoids, kwa lugha ya Kiarab ni albawasiri. Maradhi haya yamekuwa yakiwatesa sana wanadamu wengi, yamekuwa yakiwaumiza sana wanadamu wengi, lakini AlJalila Clinic tutaweza kuwaletea maelezo yake na kupata suluhisho lake juu ya magonjwa haya ya bawasiri. Magonjwa ya bawasiri ni magonjwa ambayo yanawakumba aina nyingi tu ya watu. Yanaweza kumkumba mtu mzima, mzee, mtoto, kijana, mwanaume, mwanamke. Na magonjwa haya ya maradhi ya bawasiri yanaweza yakampata mtu kutokana na kuvimba ama kupasuka kwa mishipa ya vena. Mishipa ya vena ikivimba, ikipasuka, ndio inasababisha maradhi haya ya bawasiri. Na mara nyingi sana mtu anapopata tatizo hili la kuvimba na kupasuka kwa mishipa ya vena kunamletea matatizo mbalimbali. Na kitaalam zaidi swala hili linakuwa linamuumiza. Na bawasiri ziko za aina mbili, kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje, yani kuna external hemorrhoid na kuna internal hemorrhoids. Na mara nyingi sana maradhi haya ya bawasiri yamegawanyika katika madaraja mbalimbali, lakini hapa nitaongelea kwa ufupi zaidi. Nitataja sababu ambazo zinasababisha maradhi haya ya bawasiri, ikiwemo sababu ya kwanza kabisa ni kula chakula na maji kwa wakati mmoja. Kuanzia leo, kama una tabia ya kula chakula na maji kwa wakati mmoja, acha. Ukila chakula, kunywa maji baada ya saa nzima. Kuwa na maji tu karibu, kama ikitokezea kushikwa, yani umesakama ama umekwama na tonge, unaweza ukasukumia. Lakini ikiwa hujakwama na tonge, sio vyema ukala chakula na maji hapo hapo. Na huu ni utaratibu wetu sisi ambao tumejiwekea, lakini wataalamu wa afya wanatuambia kwamba unapokula chakula na maji hapo hapo kunasababisha chakula kisisagike kwa wakati, na pengine kikapelekea kisisagike moja kwa moja, kwa sababu chakula kitaalam kinatumia masaa 4 kujisaga. Kwa hiyo unapokula chakula na maji inatokezea kwamba kile chakula kinaoza, hakisagiki, na kikioza kinazalisha bakteria wabaya ambao wanaingia katika mfumo wako wa damu na kukusababishia magonjwa mengi sana. Na unaweza pia ukapata tatizo la kupata choo kigumu. Choo kigumu unapopata, unapoenda kujikamua, mishipa ya vena na vimba inapasuka kwa sababu unapata choo kigumu. Kuna watu wengine wanapoenda kujisaidia haja kubwa wanapata choo kigumu na inatokezea kupiga kelele wanapokuwa katika kujisaidia haja kubwa, yani choo kinakuwa kama chambuzi. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Sababu nyingine ya kupata maradhi ya bawasiri, kutojishughulisha na mazoezi, kuto kupenda kula matunda, mboga mboga za majani na vyakula vya asili. Sababu nyingine za maradhi haya ya bawasiri, kunyanyua vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya uwezo wako, yani vitu vizito unajikaza, unajikamua tu.
Matokeo yake mishipa ya vene na vimba inapasuka na kusababisha matatizo ya bawasiri. Sababu nyingine za matatizo ya bawasiri ni kukaa kitako muda mrefu, ikiwa maofisini, ikiwa kwenye magari na kwengine. Sababu nyingine za maradhi ya bawasiri ni maswala ya wanasema ngono kinyume na maumbile, maswala ya kinyume na maumbile inasababisha bawasiri. Mwenyezi Mungu atunusuru, anusuru na vizazi vyetu. Ni mambo mabaya na machafu kabisa, na Mungu ajalie wale ambao wanashiriki masuala haya waache inshallah, sababu ni tatizo baya, sio tatizo ambalo sio kawaida yani. Na sababu nyingine za maradhi haya ya bawasiri ni kuto kupendelea kunywa maji ya kutosha. Hizi zilikuwa ni sababu, tosheka na sababu hizi, na ningependa kuambia kwamba maradhi ya bawasiri yanaweza yakasababisha vitu vingi kama hivyo tulivyovitaja, lakini miongoni mwa dalili za maradhi ya bawasiri, hapo nitazame kwa umakini, nisikilize kwa umakini. Mara nyingi bawasiri inapokupata kuna dalili ambazo zinazokujia. Dalili ya kwanza kabisa, utashangaa unapoenda kujisaidia haja kubwa, choo kinachanganyika na damu. Dalili ya pili ya maradhi ya bawasiri, utashangaa unapoenda kujisaidia choo kinakuwa kigumu, choo kama cha mbuzi. Dalili ya tatu ya maradhi ya bawasiri, unapoenda kujisaidia unapata maumivu makali katika njia ya haja kubwa. Dalili ya nne ya maradhi ya bawasiri, unaweza ukashangaa kinyama ama upele kinaota ama kinatokeza na kupata maumivu ambayo ni makali. Dalili ya tano ya maradhi ya bawasiri, unapoenda kutoa haja kubwa kuna nyama inatoka na inaweza ikarudi ama isirudi na ukapata maumivu makali ambayo sio ya kawaida. Dalili ya sita ya maradhi ya bawasiri, unapokaa kitako unapata maumivu, wewe unakuwa huwezi kukaa vizuri, unakaa kiupande upande, watu mpaka wakawa na kushangaa, vipi ndugu yetu, mbona unakaa kiupande upande? Wewe ikabidi uchune tu, kwa sababu wewe mwenyewe unajua tatizo lako ni nini. Dalili ya saba ya maradhi ya bawasiri, kusumbuliwa na gesi sana. Dalili ya nane ya maradhi ya bawasiri ni kukosa choo kikubwa kabisa. Dalili ya tisa ya maradhi ya bawasiri, kupata miwasho mikali katika njia ya haja kubwa. Na dalili nyingine ya maradhi ya bawasiri, dalili ya 10 ya maradhi ya bawasiri ni kupata vichomi vikubwa katika njia ya haja kubwa, katika lile fupa la sehemu ya siri ya njia ya haja kubwa kwa juu juu kidogo, unakuwa unapata vichomi vinakushtua. Yani unaweza ukakaa ukashangaa kichomi kimekupitia ukashtuka sana, ukasema nini tatizo? Kwa hiyo hilo inakuwa ni dalili ya maradhi ya haya bawasiri. Kwa hiyo hizo ni dalili za maradhi ya bawasiri na zimekuwa zikisababisha matatizo makubwa sana kwa afya yako. Madhara makubwa ya maradhi haya ya bawasiri, kwanza kabisa kushindwa kujiamini sehemu za watu. Madhara mengine, kutoa unyevunyevu katika sehemu siri ya haja kubwa. Yaani unaweza ukavaa nguo ukashangaa unyevunyevu umetokezea nje. Madhara mengine ya maradhi ya bawasiri ni huyu binadamu choo chake kikubwa kutoka bila ya taarifa. Yaani choo kikubwa kinakuwa kinatoka bila ya taarifa, kwa sababu ile mishipa ya njia haja kubwa inakuwa imeishiwa nguvu, imesinyaa, haifanyi tena kazi, haiwezi kuzuia choo. Kwa hiyo choo kikija kinatoka. Na madhara mengine ya maradhi ya bawasiri, wewe unakuwa una maumivu ambayo yanakuwa yanakuumiza. Ndugu yangu unayenitazama, kama unahitaji suluhisho juu ya matatizo haya, usione tabu. Naomba hapo ulipo uangalie hizi dawa ambazo ninazokuonesha. Ni dawa mbalimbali za kuweza kutibu maradhi haya. Kwa maradhi ya bawasiri, dawa hizi za aina tano ndo mseto mzito wa kutibu maradhi haya ya bawasiri. Hapo unapoona kuna mafuta yake yako juu ambayo ni haya ambayo unatikisa unapakaa katika kinyama hicho chenye kukutesa, kukusumbua na hiyo miwasho ambayo unayopata mikali. Na hizi nyingine ni kwa matumizi ya kula. Hizi dawa ni nzuri sana kwa kutibu maradhi ya bawasiri inayotoka nje, ambayo pia inayokuwa bawasiri ya ndani.
Na pia kwa watu wanaopata choo kikubwa kwa shida, kwa sababu miongoni mwa madhara ya bawasiri ni kupata choo kigumu kwa shida sana, na pia inakata kabisa damu ile ambayo inayotoka wakati wa kujisaidia. Kwa hiyo dawa hizi za maradhi ya bawasiri zitakutibu moja kwa moja, na mtu mwenye bawasiri anakuwa anapata matatizo ya gesi, kwa hiyo dawa hizi zitaweza kukutibu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unazipata vipi dawa hizi? Piga namba zetu 0659 625151, 0659 625151, 0778 888987. Kwa hapa Zanzibar tunapatikana Mwanakwerekwe Muembe Dezo, njia la kwenda Kwerekwe A. Tupo nyumba kama ya tatu, ofisi utakuta imeandikwa Al-JalilaClinic, na lazima uhakikishe imeandikwa jina hilo. Kwa wakazi wa Dar es Salaam kuna branch yetu ndogo ipo Mikumi, watupigie tu simu, tutawapa mwongozo, watapata huduma zetu za tiba. Na kwa wakazi walioko nchi za nje tutaweza kuwatumia kwa njia za DHL. Kwa wakazi wa Kenya, wapi mikoani kote tutawatumia kwa uaminifu kwa njia za mabasi, na watapokea dawa zetu kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, tumetoka kuelezea maradhi ya bawasiri. Mwendelezo unafata kwa sababu matatizo yako mengi sana. Insha Allah mwendelezo unafata kwa sababu matatizo yako mengi sana. Mwenyezi Mungu atatujalia tutaweza kuwapa elimu mbalimbali. Na ushauri ninaowapa watu wenye matatizo haya ya bawasiri, wapende kula mboga mboga za majani, waache tabia ya kula chakula na maji wakati mmoja, watofautishe saa nzima, waache tabia ya kupenda kutumia vitu vya mafuta, watumie sana matunda matunda. Na wakipata dawa zetu hizi basi zitaweza kuwatibu na wakasahau kabisa matatizo hayo. Na pia kama unatumia WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp. Kama unataka kujiunga kwenye magrupu yetu, ukatuma ujumbe ukaweza kujiunga. Walikuwa na mimi Tabibu Seif AlBaalawi ama Dr. Seif AlBaalawi kutoka AL-JALILA Herbal and Hijama Clinic. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.